After dominating the African continent from 1991 to 2007, Kenya's women's volleyball team went one better on Wednesday at the Nazarene University Gymnasium when it demolished the title holders in Algeria 3-1 to regain its status as the undisputed African queens. This new status after 4 years in the cold comes with huge responsibilities. Before the team travels to Japan for the World Cup in November, it will be in Maputo for the 10th All Africa Games, where it hopes to consolidate its position.
Inamaanisha kwamba tuko tayari na hii ilikuwa ni kama mazoezi ya All African Games, na pia tunapoondoka siku ya Jumapili tunataraji tunaenda pia kushinda.
Like Nigeria and Egypt, we've not met like in 4 years. Sasa tulikuwa tunaona hapa mara ya kwanza. Lakini sasa hii juu tunajua venye wanacheza, tunaenda kujitayarisha.
After the Continental Games in Maputo, the team will not rest as it is required to prepare for the World Cup in Japan, where it will represent Africa. This being the sixth time the team is appearing in the world stage is the biggest assignment Kenya will be going for.
Tutajaribu vilivyo, lakini kwanza tunaomba serikali sana sana itupatie sisi ule uwanja wa ndani wa Kasarani ama hata kama ni huu wa Nazarene, wasichana wafanye mazoezi ya kutosha.
Wakati wetu unakuja na believe wakati wetu sasa umewadia.
The victory against Algeria was a confirmation of the 2007 finals when Kenya defeated Algeria at the Moi International Sports Center in Kasarani. Joshua Kemboi, KTN Sports Today.